Niwakaribishe waendelee kuiamini kampuni ya Yono. Leo niko mbele yenu waandishi wa habari, nataka niwaeleze juu ya mnada wa TRA, mnada ambao unaendelea pale bandarini. Nimewaambia awali kwamba sisi ni mawakala wa TRA, kwamba tuna mkataba na TRA kuendelea kukusanya kodi ambazo kodi zinasaidia kujenga taifa letu, na kwamba wiki mbili zilizopita tumeendelea kuuza magari mbalimbali na furnitures mbalimbali katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Sasa nawakaribisha kwamba Jumamosi tunaendelea na mnada pale bandarini, katika yadi ya DICD. Pale pana furnitures mbalimbali, pana makontena yako pale Ubungo DIC nani Ubungo yard, kwa maana ya pale Ubungo Maziwa. Kuna tractors na farm equipments zote zimekamilika. Kwa hiyo Watanzania kutoka pande nne zote za dunia niwakaribishe waje wajipatie magari kupitia kampuni yako ya Yono Auction Mart ambao ni mawakala wa TRA tarehe 6 na kesho tarehe 7 makontena yote yamefunguliwa. Niwakaribishe Watanzania wote waendelee kukagua. Kwa hiyo hakuna kontena ambazo hazijafunguliwa, zote zimefunguliwa. Watanzania wanawakaribishe working hours, waende wakakague, vitu vyote viko wazi. Furniture ni nyingi, magari ni mengi, kuna farm equipments pale ziko kwa wingi sana. Kwa hiyo niwakaribishe, njoo ununue magari kupitia kampuni yako pendwa ya Yono Auction Mart. Masharti ni kwamba kwa mshiriki lazima uwe na TIN number, lazima uwe na kitambulisho halali, maybe cha mpiga kura au kitambulisho cha utaifa au passport ya kusafiria. Na unaposhiriki mnada, make sure umefanya ukaguzi na una asilimia 25 once utakuwa umepata mzigo wakati wa mnada. Asilimia 25 ya bei iliyofikiwa mteja lazima uwe nayo, alafu asilimia 75 inayobaki unailipa ndani ya masaa 48. Kazi ya dalali ni kuuza, na ninauza kwa kupewa kibali. Kwa hiyo nina vibali halali vya kuuza mali za TRA. Kwa mali zozote ambazo nina vibali navyo, hizo kauli ni za kwao, mimi nitaendelea kuuza. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wasiziogope hizi kauli, wakaribie tu kwenye mnada na wanunue vitu kwa bei wanayoitaka.